Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunawaletea solution au kinga maalum kwa ajili ya wezi. Leo tunawaletea sura na aya mbili ambazo hizi ukizisoma wakati wa kulala, wallahi ladhimu, wakija wezi lazima utaamka. Wakija wezi lazima utaamka. Hii mimi ni kushauri ndugu yangu katika imani, zihifadhi hizi aya, ziweke kichwani. Yaani jitahidi huwe unazisoma mara kwa mara, ili mradi zikae kichwani mwako hizi aya, ili kila siku wakati wa kulala basi huwe unasoma aya hizi. Unaweza ukajiuliza, je, mfano labda nimetaka kulala nikasoma, baada ya kusoma usiku nikastuka, labda nikaenda chooni, je, nikirudi itakuwa ndo imetosha ile ile? Hapana. Yaani ukilala wakati unasoma hii aya, wakati umelala, ushasoma umelala, basi unapostuka mfano labda ukaenda msalani ukajisaidia, basi ukirejea tena kabla ya kulala soma tena aya hizi mbili. Wallahi ladhim, ndugu yangu, akija mwizi lazima utastuka, lazima utaamka. Yaani hizi usizidharau ndugu yangu. Kuna watu leo wanalia, wanaibiwa, kuna watu wanalizwa, kuna watu wanafanyiwa vitu vibaya sana na ndugu zetu ambao ni wezi hawa. Wezi wanaturudisha nyuma sana kimaendeleo. Mtu amedunduliza, akapata pesa zake, akaenda kununua KTV chake nchi 32, mtu anakuja anaiba. Mtu mwingine kaenda kukopa simu ya mkopo kabisa, akaenda akaikopa na pengine hata deni hajamaliza, ameweka ndani, mtu amechana nyavu ya dirisha, anakwenda anaiba. Sasa hii aya ichukue, hifadhi hii, isome wakati wa kulala. Ukisoma aya hii, akija mwizi lazima utastuka usingizini, lazima utastuka usingizini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuishika na kuikamata aya hii. Na kabla sijawaletea hii aya, kuna taarifa fupi nataka niwape mara moja, kisha baada ya hapo inshallah niwaletee hii aya. Samahani kidogo. Kuna taarifa fupi nataka niwape, kisha baada ya hapo niwasomee hii aya. Kisha baada ya hapo niwasomee hii aya. Taarifa fupi ni kwamba, samahani, taarifa fupi ni kwamba kuna ndugu zetu ambao walikuwa wanapiga simu muda mrefu, walikuwa wanahitaji kitabu kwa ajili ya dua, kitabu cha dua. Na alhamdulillah, kwa bahati nzuri nimekiandaa vizuri sana na bado ninamalizia maandalizi madogo madogo sana. Tarehe 1 ya mwezi wa 5 kitabu hiki kitakuwa kinapatikana. Nimekusanya dua zile zote ambazo nimezifundisha katika chaneli yangu hii, zile dua zote za muhimu ambazo nimezifundisha na kuzielekeza, basi sasa utazipata kwenye kitabu hicho ambacho nimekiita Silaha 60. Nimekiita Silaha 60 kwa Muislamu. Kwa hiyo kikihitaji inshallah, basi weka oda yako mapema na gharama yake ni shilingi 10,000. Kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF, bi maana wale wenye WhatsApp basi watakipata kitabu hiki. Na bahati nzuri hii kitabu popote pale ulipo unaweza ukatumiwa kitabu hiki, hata kama utakuwa uko nje ya nchi unaweza ukatumiwa kitabu hiki. Kwa hiyo ukikitaka basi nambari ya simu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Weka oda yako mapema inshallah. Sasa twende nikakuletee hizi aya, twende sasa nikakusomee hizi aya na nitazisoma taratibu ili uweze kukamata na uweze kuzishika. Ni muhimu sana kuzijua kwa sababu utakwenda kujisaidia wewe na kuwasaidia wale wengine ambao kwamba wao wanasumbuliwa na wezi, aidha katika duka lako, aidha katika sehemu yako ya biashara, au katika maeneo mbalimbali. Kwa cha msingi, sikiliza kwa makini sana ili uweze kuchukua hizi aya na uende ukazifanyie kazi biidhnillahi taala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, mimi sasa ninakwenda kukusomea ili uweze kuzichukua biidhnillahi taala. Twende ukachukue sasa. Zenyewe ni hizi hapa, nakwenda kusoma. Ziko mbili hizi, mimi nitakusomea taratibu ili uweze kuzishika na uweze kuzikamata. Hii ya kwanza nasema Qul law kana al-bahra midada kalimati, qul law kana al-bahra midada kalimati, qul law kana albahra midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tafada kalimatu rabbi. Narudia sehemu hiyo tena. Qul law kana albahra midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tafada kalimati rabbi walau ji'na mithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama au innama annama ilahukum ilahu wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbi ahada. Nazirudia tena hizo aya. Inasema qul law kana al-bahra midada kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tafada kalimatu rabbi walau ji'na mithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya innama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amala salihan wala yushrik biibadati rabbi ahada. Ni hizo mbili Sheikh, nitakwambia zipo katika sura gani. Narudia kwa mara ya mwisho kwa faida yako. Inasoma qul law kana al-bahra midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tafada kalimatu rabbi walau ji'na mithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya innama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amala salihan wala yushrik biibadati llahi wala yushrik biibadati rabbihi ahada wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Ni hizo hapo hizo Sheikh, ni hizo hapo Sheikh. Ni aya mbili, zichukue hizo, zikamate, nenda kazifanye kazi. Mimi nitakuandikia hapo chini uweze kuzishika na uweze kuzifanya kazi. Aya hizi kama utasoma mbili wakati wa kulala, basi mwizi akifika tu katika nyumba yako basi utastuka, ama katika duka lako basi utastuka. Ni muhimu zikamate, zishike na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa wale ambao hamtaki kuibiwa, kwa wale ambao mmechoka kuibiwa, basi nendeni katumieni hizi aya mbili. Ni muhimu sana kuzitumia hizi. Sema tu inapendeza, inapendeza. Anza na idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Isome hii mara tatu, alafu mswalie Mtume Muhammad mara tatu, kisha baada hapo utasoma hizi aya. Utasoma hizi aya mbili inshallah. Baada ya hapo ndio utakuwa umelala. Na wallahi alazim, ukisoma hizi aya wakati unalala, akija mwizi lazima ustuke. Mimi nakuomba zihifadhi hizi aya, ziweke kichwani. Zihifadhi hizi ziweke kichwani. Zihifadhi ziweke kichwani. Ama umeshindwa kabisa, basi ziandike hata kwa Kiswahili sehemu, ili ukifika nyumbani kwako kabla ya kulala uwe unasoma hizi aya. Ni muhimu sana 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 kwa ajili ya kujilinda na vibaka, kwa ajili ya kujilinda na wezi. Na hizi hata wakati unasoma, labda unatoka nyumbani kwako unakwenda katika mihangaiko yako huko, unasoma hizi aya, basi hautaibiwa Sheikh. Yaani hautaporwa wala hautaibiwa katika safari zako hizo. Kwa hiyo jitahidi sana kuzihifadhi, kuwa nazo ili uweze kujikinga na masahibu na mambo kama hayo inshallah. Kwa leo tuishi hapa. Kwa wale watakaohitaji hizi aya basi nitaziandika hapo chini. Angalia hapo chini nitaziandika inshallah, uweze kuwa nazo na uweze kuzikamata hizi aya vizuri sana, ili mradi kwamba uweze kuzielewa na uwe nazo na upate utaratibu mzuri jinsi gani unaweza kutumia aya hizi kwa ajili ya kujilinda na wezi ama vibaka biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili waweze kupata faida mbalimbali katika maudhui yetu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.